Ni barabara ya Rironi Mau Summit. Niende nitafute makontrakta niweke ni cancel ile contract ilikuwa pale, tuka cancel na hizo zote, na unaona sasa kazi inaendelea. Hiyo barabara by tarehe 1 June 2027 tutakuwa tuna kabla ya contractor ya kutoka Mau Summit kuja Eldoret kwenda Malaba itakuwa imepeanwa, na contractor ya kutoka Mau Summit kwenda Kericho kwenda Kisumu kwenda tena kutokea Busia tunapeleka Kenya kufikia Singapore. Sio ni story ya fitina ya ati ni hapa na pale, hapana. It's because we have a plan as a country how to move our country forward. Mnajua Mheshimiwa Rais hata kama alitishwa akafanyiwa maandamano akafanyiwa nini, alisema lazima nchi ijengwe mambo ya housing. Mnaona housing sasa imejengwa nchi nzima. Watu walifikiria ni story ya jaba, lakini mnaona housing inajengwa. Si mnaona housing ya Pioneer inaendelea? Mnaona housing hapa railway inaendelea? Ile ya mwanzo zinaendelea, na hiyo inafanyika kwa Kenya mzima, kwa sababu Mheshimiwa Rais wakati anajenga hiyo housing anafikiria huko mbele, hataki Wakenya waishi kwa mambo ya slums. Anapanga pia kuhakikisha kwamba even with the housing itself vijana wetu wanapata kazi ya kuweza kufanya kwa muda huu ambao tunaendelea mbele pamoja. Mnajua kwamba kwa sehemu zote mambo ya water, there is all water dams that are being done including Kipkaren Dam ambayo itanyoroshwa na kutengenezwa kuongeza maji katika Eldoret yetu yote. Tuta revive ile ya Arror Dam, tutafanya irrigation the entire Kerio Valley to make sure that in that area we have water. Mkiona rais akisema tunaenda Singapore, tunataka kuweka pesa ya infrastructure fund, ni kwa sababu plans za barabara, mtajua soon hii barabara yenye imetusumbua ya Eldoret ya kwenda Kitale, Leseru hapa kwenda Kitale, mnajua kwamba itaanza mwaka huu before March next year, na mtaona hiyo barabara itapanuliwa. Barabara ingine itaanza kutoka huko Kericho ikuje huko Mbogo Valley, ikuje Nandi Hills, iteremke Kondo, iende mahali inaitwa Nyaru, itaende mpaka chini huko tunaita Flospa, iende Msea, iende Biretwo, iende Arror, iende Tot. Itakuwa one of the highways ambayo Mheshimiwa Rais amepangia kwa ile tunasema tunapeleka Kenya ifanane na manchi zingine, kwa mfano ile ya Singapore. Sasa safari hii yenye tunaenda sio ati ni story. Mwaka huu yenye inakwenda ndio mambo yote yenye rais ameinvest in the last 3 years itadhihirika. Uasi, hiyo maneno itaonekana na mabadiliko ya nchi yetu itaonekana kwa macho yetu. Ile boma zinajengwa, inajengwa kwa speed yenye hakuna ujenzi ingine imewahi jengwa kwa Kenya. Na.